E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Esma Platnumz bwana, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Diamond Platnumz, na Esma ameamua kumuwish Diamond Platnumz kwa njia nyingine, lakini hapa naona watu wamemshambulia kweli kweli. Huyu mtoto wa Esma ambaye ametumika kama kumuishi happy birthday uncle, kumuishi happy birthday Diamond Platnumz, au sio? Ambapo Esma bwana amemtumia Taraji mtoto wake kumuishi na akasema kwamba dada T kasema mimi nitamuishi kwa staili ya kucheza happy birthday Tom Kaka mkubwa na Tom Kaka mdogo. Unaona bwana. So baada ya kuwa amepost hiyo video akiwa anacheza ngoma ya kwake Diamond Platnumz happy birthday. Unaona bwana. Alafu hapa sasa kwenye comment watu wanasema hivi, ila usisahau kumkumbusha mwanao kwa mjomba hakuna urithi, usijisahaulishe. Huyu akaja akasema kwamba ila waja jamani, sasa vya mjomba vinaingiaje hapa? Kwa sababu kwamba walai hata mimi mwenyewe najiuliza. Kwa sababu kwamba dada acha roho chafu, kwani mtoto kuishi mjomba wake ndo kwamba anataka mali za urithi. Kwa sababu kwamba mijitu mingine vielele, kwani si utani tu jamani. Huyu akaja akasemaje pia huyo, kwani hana baba? Kwani hana baba yake jamani? Mbona watu kama mko kama wachawi? Huyu akaja akasema kweli kabisa, hujakosea, kwa mjomba wako wewe huna urithi, ila kwa anko wake Taraji, anko kama anko Diamond Platnumz urithi wake upo. Jua kutofautisha anko na mjomba, maana hata mimi kwa anko wangu Fili nilipata urithi, ila kwa mjomba wangu Masanja sikupata. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tumbo jamani, eti kuma anasema kwamba eti tumbo kama sanamu la Michelin. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ila msema kweli mpenzi wa Mwenyezi Mungu, kipaji cha kulazimisha kabisa, sio cha kutoka moyoni. Huyu akaja akasema kwamba we angalia vizuri, yani huyu analazimishwa kabisa kudance wakati zero kabisa. Kwa sababu kwamba msisahau kuwa hizo ni mali za Tiffah. Kwa mjomba hakunaga urithi, mwambie kabisa kuwa mali ni za Tiffah, asijisahaulishe. Huyu akaja akasema shogangu, kwani umeamkaje leo? Kwa sababu kwamba kipenzi umekula, maana sio kwa hilo dongo aisee. Kwa sababu kwamba anamkumbusha kwa mjomba hakuna urithi, wasituhamishie, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba na umri huu sitaki dhambi mdogo ndogo za unafiki, mtu mzito ka chuma. Yakaja akasema pia kwamba akacheza vizuri lakini moto. Yakaja akasema dhambi ndogo ndogo za unafiki tuziepukage jamani, amecheza vizuri wapi? Yakaja akasema mbona kamwili kabaya? Yakaja akasema ukiwa mtoto raha sana, Allah amkuze vyema huyu binti, Taraji kama Taraji kucheza vizuri. Yakaja akasema kamecheza vizuri mashallah, kamependeza, beautiful dada T, mkali wa haya mambo. Petiti ka mwaribu mtoto miguu nye. Huyu akaja akasema kwamba matege ya Taraji anataka kufanana na ya kocha wa Simba. Mashallah dada T. Dada T kama dada T. Huyu akaja akasema happy birthday Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mimi nampenda sana dada T nye. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday to Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba anaangalia anakunja pensi kama vile inamzuia kucheza. Huyu akaja akasema je, mwanao anasumbuliwa na kula haongezeki uzito? Karibu tukuhudumie virutubisho vyema. Okay, kwa sababu kwamba you guys are not posting new picture today ama. Yakaja akasema dada T happy kwamba dada T happy as always, nampenda walai. Kwa sababu kwamba apunguze kula du, sio kwa jimwili hilo aisee, mpaka unaona aibu kwa ndugu jamaa na marafiki. Mwingine pia akaja akasema happy birthday to Simba. Mwingine anasema huyu ndio mtoto wa Simba Ramasimba Dangote, happy birthday to NJ and happy birthday to Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz please marry Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba happy birthday Simba Ramasimba Dangote. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema happy birthday to Diamond Platnumz and his son Nasibu Junior. Kwa sababu kwamba Diamond usishindwe tafadhali kumposti pacha wako NJ kama ambavyo ulifanya kwa Tiffah. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema happy birthday to them. Tanasha give you the best gift.
So huyu hapa anasema kwamba happy birthday to Simba, lakini Tanasha alimpatia zawadi njema kabisa ya kumpatia mtu wa kufanana naye. Happy birthday King. Yakaja akasema jamani jamani, happy birthday to you Diamond Platnumz and your son. Yakaja akasema wanafanana hadi mapozi, happy birthday kwao. Yakaja akasema happy birthday to Simba Ramasimba Dangote and the little Lion and J. Yakaja akasema happy birthday to father and son. Yakaja akasema happy birthday Diamond and Tom Kaka, happy birthday to them all. Yakaja akasema kuna muda nasemaga bongo bahati mbaya, ila nikikumbuka tuna Diamond Platnumz najifariji. Yakaja akasema kwamba ila Mungu Bwana na makusudi yake. Ae, kwa kuwa wanadamu hatujui ya kesho, ndo hivyo mama na mkamwana siku moja ya kuzaliwa. Baba na mwana siku moja, hii si kawaida. Allah na kusudi lake, Allah awape maisha marefu. Akaweka emoji ya love. Unaona bwana, so huyu hapa anaamini kwamba kuna kusudi fulani hivi ambalo lipo kwenye hii familia na Tanasha Donna Oketch. Ndio maana anasema kwamba Allah na makusudi yake, haiwezekani mtoto na baba wao wanafanana siku zao za kuzaliwa, lakini pia mama na mkamwana ambaye ni mama na mkwe wawe pia wanafanana siku zao za kumbukumbu za kuzaliwa. Kwa maana yake huyu hapa naamini labda one day Tanasha Donna Oketch akaolewa na Diamond Platnumz, you never know. Happy birthday to them all. Happy birthday to Simba and your son. Happiest birthday. Live long twins, dad and son. Happy birthday to NJ and D. Happy birthday. Happy birthday kwa mapacha hawa. Kweli kwao Simba family. Huyu akaja akasema happy birthday to you all. Happy birthday to them both. Roho za mama Dangote. Happy birthday to Simba na Masimba Dangote. Yakaja happy birthday to them all.